William Bidyanguze, wakati huo Mheshimiwa Anne Kilango Malecela anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa. Nadhani kabla sijaanza kuchangia nianze tu kwa kuunga mkono hoja, kwa sababu hii hoja ni hoja kubwa ambayo wizara ambayo inashika wananchi wote wa kawaida, na tumekuwa tukisema kilimo ni uti wa mgongo. Mheshimiwa Bashe, mimi naomba nianze kwa masikitiko kuonyesha kwamba mimi msimu uliopita wa kilimo kwenye wilaya ya Uvinza, jimbo la Kigoma Kusini, mimi sikupata mbolea kabisa. Mheshimiwa Bashe, tulikutana pale airport Dodoma, nikakueleza jambo hili, ulimfahamisha kwamba mbolea ilikwenda pale Nguruka, lakini baadaye mbolea ile iliondolewa. Na ni kweli nilivyofuatilia mbolea ile iliondolewa. Sasa sababu ya kuondolewa mimi sikuwa naijua. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Bashe, kwa kweli msimu huu wa kilimo naomba unikumbuke kwenye wilaya ya Uvinza, kwa sababu ni wilaya ambayo kwa kweli inajishughulisha kwa kilimo sana, pamoja na changamoto iliyopo ya mifugo, kwa sababu mifugo inapingana na kilimo, kwa sababu wenzetu wale wa mifugo hata mahindi hata muhogo, yani chochote kinacholimwa na binadamu, wao wanasema ni majani pia, kwa hiyo wanafyeka. Lakini pia nilete masikitiko yangu kwa kweli, kwa mara ya kwanza nadhani kwenye wilaya zote mimi msimu uliopita mimi nimepata njaa, kwa sababu debe la mahindi lilifika shilingi 30,000, na nilimuona naibu waziri kujaribu kuona na mimi nipelekewe mahindi kwenye wilaya yangu, lakini masharti aliyonipa ni kwamba mkuu wa wilaya aandike barua, na ni kweli mkuu wa wilaya nimwambia aandike barua, lakini sijui kama barua iliandikwa na ikaje. Kwa sababu tatizo ni kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao haujawahi kuingia kwenye njaa tangu tumepata uhuru. Sasa nadhani serikali walipata kigugumizi kuandika barua kwamba mkoa wa Kigoma una njaa kwa maana ya wilaya ya Uvinza, lakini wananchi wangu kwa kweli wapata shida sana. Lakini lingine ni mheshimiwa, ni kwenye ruzuku ya mbolea ya tumbaku. Wenzangu wamezungumza sana mheshimiwa, na tumbaku ni kilimo. Kwa nini tumbaku isiwekewe na yenyewe mfumo wa kupata ruzuku ya mbolea? Kwa sababu ni kilimo. Naomba sana kwenye jambo hili, kwa sababu wilaya yangu pale Nguruka wanalima sana kilimo cha tumbaku. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni kwenye eneo la mbegu ya mchikichi. Mheshimiwa Waziri Mkuu amepambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Kigoma unakuwa miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha chikichi kwa wingi, kwa sababu kwa kweli kimsingi ndio mkoa ambao una historia na chikichi. Lakini kwa bahati mbaya sana naomba niseme, pamoja na juhudi za serikali, lakini bado mbegu hizi bado, kwa sababu mimi mwaka jana pia niliomba miche 7,500 kwa sababu mimi nina shamba la ekari 200, kwa kuzingatia kwamba ekari moja ni miche 58, niliomba nipatiwe 7,500, sikupata. Niliambulia miche 1,000. Sasa unaweza kuona kwamba bado. Lakini katika eneo hili Mheshimiwa Bashe, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba chikichi inakuwa ni zao ambalo linakuwa ni mkombozi pamoja na alizeti, ili kusudi tuweze kupata mafuta sisi wenyewe wananchi, kwa maana nchi yetu, ili tupunguze fedha ambayo inatumika kuagiza mafuta nje. Bado Mheshimiwa Bashe, wananchi hawa ni kweli wana vishamba vidogo vidogo. Mimi nakuomba sana, Mpango wa kuhakikisha unapata wawekezaji kwa ajili ya zao hili, kama ambavyo serikali imekuwa ikihakikisha inashawishi wawekezaji kuweza kuchukua maeneo kwa ajili ya kilimo cha miwa ili tuweze kupata sukari. Na kwenye eneo hili naomba sana Mheshimiwa Bashe, wananchi tukiwategemea sana, uwezo wao ni mdogo. Utawapa miche, lakini uwezo wa kulima na kupalilia fedha hawana. Kwa hiyo kwenye eneo hili naomba sana Mheshimiwa uone namna ya kuweka wawekezaji kuwekeza, yani waje kuwekeza kwa ajili ya kilimo, ili sasa hawa ambao ni wakulima wadogo wadogo waweze kuuza kwenye hao wawekezaji ambao nao unajua lazima kutakuwa na viwanda vikubwa kwa ajili ya kuchakata hayo mafuta. Eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la kilimo cha umwagiliaji. Mimi nashukuru mwaka 2016 jimbo langu lilipata bilioni 2 kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya skimu za umwagiliaji. Lakini kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Mwenyekiti, skimu hizo zilikwenda kujengwa kwenye mashamba ya watu. Jambo la kusikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Skimu ya Karia.
Asante sana Mheshimiwa Bidyanguze kwa mchango wako na muda wako umekwisha.